Habari ya maombi ya uponyaji wa nchi, uponyaji wa mtu, nchi na uchumi wa familia. Ni semina ambayo inaongea habari ya maombi ya uponyaji wa mtu, nchi na uchumi wa familia. Na wakati naweka msingi nilieleza mtu ni nani, na nikaeleza nchi ni kitu gani, na nikaeleza uchumi ni kitu gani, nikaongea kwa upana kabisa. Kwa hiyo na nikasema habari ya familia nikazungumza. Kwa hiyo ili upate picha kamili unaweza kuingia kule YouTube ukapata, kwa sababu nilieleza kwa wazi kabisa. Lakini siku ya jana nikazungumza pia habari kadha wa kadha, habari ya umuhimu wa kuomba au kumwombea mtu. Mtu akishapatikana ambaye anamjua Mungu anakuwa sababu ya uponyaji wa nchi. Na nikasema kama vile mtu anavyougua na nchi huwa inaugua, kama vile mtu alivyo na matatizo na nchi ina matatizo. Kwa hiyo ili nchi ipate neema inahitajika mtu ambaye ataomba toba, aombe rehema, na Mungu anaposamehe dhambi ya mtu alafu pia anaponya na nchi yake. Nilisema hayo jana, tukaona mifano ya watu wachache ambao walisimama kama wao kuomba rehema kwa ajili ya watu wengine wakapokea uponyaji. Mmoja wao ni Ibrahimu. Ibrahimu aliomba kwa ajili ya ndugu yake Lutu asije akaangamizwa kule Sodoma na Gomora, na Bwana akafanya hivyo akamponya. Tuliona pia habari za Musa aliyeondoka na watu wengi mno kwenda Kanaani. Mle njiani wale watu walimkosea Bwana, alafu Bwana aliamua kuwapiga au kuwaangamiza kabisa, lakini Musa alisimama katikati ya Bwana na wale watu akaomba rehema, wakasamehewa, alafu Mungu akawacha kuwapiga sababu ya mtu mmoja aliyeomba. Na Mungu anasema anatafuta mtu tu mmoja ambaye ataonekana kwenye eneo au kwenye mtaa au kwenye kijiji atakayeomba ili asije akaipiga dunia. Kwa hiyo dunia au nchi ina masikio na ina macho. Sema amina. Sema amina. Nchi au ardhi ina masikio na ina macho. Ikipewa neno huwa inalikamata, halafu inasimama kwa neno hilo. Nchi ina masikio na ina macho, ikisemeshwa huwa inasikia. Sasa leo kabla tujaenda kule ndani, tuanze pale pale kwenye kitabu kile cha Nyakati wa Pili mlango wa 7 kifungu cha 14. Tumekuwa tukianzia hapo kila siku, ndio mstari wetu mkuu huo juu ya maombi haya ya uponyaji wa mtu, nchi na uchumi wa familia. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 7 mstari ule wa 14 ambao tumekuwa tukitembea nao. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu wetu uliye mwema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuko tena mbele zako jioni ya leo. Bado tuna kiu, tunakuhitaji, useme nasi ili hatimaye kwa neema yako ya pekee tuweze kuinuka mahali petu na kuomba mbele zako na kuacha njia zetu mbaya, na wewe Yesu ukasamehe dhambi yetu na kuiponya nchi yetu, zaidi sana mji wetu wa Maswa ambao tunakaa ndani yake, ambao tunatembea ndani yake, tunaishi ndani yake. Tunakuomba e Bwana, hata siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 8, Baba ukaseme nasi wazi wazi, sema nasi kama watoto wako, hata kama tumekosa sana mbele zako, wewe usamehe na kuachilia, ukae katikati yetu e Baba, ili uweze kusema nasi. Asante kwa ajili ya wote ambao wamefika nyumbani mwako jioni leo, wana kiu e Baba, wanahitaji wasikie kwako. Wengine wana maswali mengi juu ya mahali wanapoishi, juu ya maisha yao, juu ya uchumi wao. Wewe Yesu una majibu e Bwana, na kuomba ukajibu jioni ya leo, ukaseme nasi wazi wazi, ukatuponye kila mmoja, ili Bwana upate kutukuzwa. Asante kwa wote walioko hapa na walioko duniani mahali mahali. Baba, useme na kila mtu, Maana wote tu kazi ya mikono yako, katika jina la Yesu Kristo. Shetani sikia, toka, achia anga hili, achia ardhi hii, achia maisha yetu, achia kila mahali, tunakukemea, toka, achia kabisa mahali hapa. Nami naachilia moto kwenye kambi ya adui, naachilia moto kwenye nguvu za giza, iwe nguvu za uchawi na uganga, tunapiga jioni ya leo, toka, achia. Baba, ukae nasi na utuhudumie sote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tuseme amen kanisa. Unaweza kumpigia Bwana makofi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Na tumekwisha kuona kwamba kuna uhusiano mkubwa sana wa maisha ya mtu na nchi. Nchi kwa maana ya ardhi au kipande cha ardhi au eneo inayoitwa nchi, kuna uhusiano mkubwa wa maisha ya mtu. Tuliona jana kwamba hata kuumbwa kwake mwanadamu aliumbwa baada ya nchi kuumbwa. Nchi ilipoumbwa ikatoa mazao, ikatoa mimea, alafu ndipo Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamfanya mtu, alafu akampulizia puani pumzi ya uhai. Ndio maana mtu ni mwili wenye uhai. Mtu ni mwili wenye uhai, kwa maana ya kwamba ana roho, ana nafsi, alafu ana mwili. Kwa hiyo anatembea akiwa na vitu vitatu, na ni mfano wa Mungu. Mungu ni wa utatu na ana sehemu tatu, ana roho, nafsi na mwili. Huyo ni mtu. Kwa hiyo ana uhusiano, huwezi kumtenganisha mwanadamu na nchi, atashindwa kuishi, atashindwa kuishi. Ndio maana watu wanapigana vita, wanagombania ardhi, wanapigana vita, wanagombania nchi, hata kama ni kipande kidogo. Na nyinyi ni mashahidi, miaka ya zamani Tanzania na Uganda wakapambana kipande cha ardhi. Hata siku hizi ni mashahidi, watu wanauana kwa ajili ya ardhi, mashamba. Kwa nini? Yana faida fulani, maana bila kipande cha ardhi maisha hayawezi kwenda. Ili ufanye biashara uwe na eneo, ili uwe mkulima uwe na eneo, unahitaji. Lakini nchi inaweza ikaugua, inaweza ikapata shida, inahitaji kuombewa ili ipone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nianze kuingia ndani kidogo. Nimeshakwambia kwamba nchi ina masikio na ina macho. Kitabu cha Torati mlango wa 32 kifungu cha kwanza tu. Kitabu cha Torati kile cha Musa, Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 kifungu cha kwanza, ni kuonyesha kwamba nchi ina masikio na ina macho. Nchi ina masikio na ina macho. Ngoja nisome kidogo mistari michache hapo, alafu tutaendelea. 32 kifungu cha kwanza, Kumbukumbu la Torati anasema, sikieni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Kama bado hujaamini kwamba nchi ina masikio, ngoja tuende tena Nabii Isaya 48. Yaani natamani unielewe tu na uelewe neno la Bwana. Nabii Isaya 48:13. Isaya 48:13. Tutasoma kidogo leo maandiko kwa spidi, maana tupate kitu huko ndani. Isaya 48 mstari ule wa 13. 13 13 anasema, na mkono wangu umeweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitandaza mbingu, niziitapo husimama pamoja. Hapo umeona kwamba mkono wa Mungu umeiweka misingi ya dunia ambayo ndio nchi, lakini mkono wa Bwana umezitanda zile mbingu. Anasema anapoziita hizo, anasema usimama pamoja, zinasikia na kusimama pamoja, hizo ni mbingu. Lakini kama haitoshi, Yeremia 22, Yeremia 22, ili nikianza kueleza unielewe vizuri. Yeremia 22 29 mpaka 30. Yeremia 22. Mnaoandika andika tu kwa spidi kidogo ili angalau tuende mahali. Yeremia 22 mstari wa 29 mpaka 30. 22 29 mpaka 30. Biblia inasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari Mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hilo neno nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Ni maana nchi inasemeshwa. Hapa nataka kusema nini? Kwamba nchi ikiamuriwa neno inadaka, na nchi inaandika, na ikidaka hilo neno inasimama kwenye hilo neno kama ilivyoamuliwa. Sema amina. Ndio maana hata kama unatembea duniani ni lazima utembee kwa tahadhari kwamba umekanyaga wapi na unataka ufanye nini na kwa kibali cha nani. Unataka kujenga, unajenga wapi na kwa nini ujenge hapo, kwa kibali cha nani? Na je, unafahamu historia ya hilo eneo unalojenga kwamba lilikuwa kuwaje? Kwa sababu unaweza ukajenga halafu bado ukateseka, na ulijenga kwa hela yako, lakini ukapita kwenye mateso. Kwa nini? Haukujua ile nchi ilisemewa maneno gani, au kile kipande cha ardhi kilipewa maneno gani. Okay, niache hiyo. Kuna wale ambao mnapanga vibanda vya biashara, huwezi kujua kile kibanda, hilo eneo kilitamkiwa neno gani na aliyekijenga, au aliyepanga mara ya kwanza kaja kaondoka, alitamka maneno gani? Wakati mwingine wanasema nimechoka, ngoja niondoke, waje na wengine wakate mtaji. Lazima utakata mtaji. Sure, I tell you. Kama ukienda kichwa kichwa unachukua likibanda hata kama ni kubwa kiasi gani, lakini haujui ya kwamba aliyetoka pale alitoka na maneno gani, aliyokiambia kile kibanda, aliyosema kwenye ile ardhi, kwenye hiyo sakafu alisema nini. Kama hujui, yani utateseka na utakata mtaji, utakopa, utakata mtaji, utakopa, utakata. Kwa nini haujui? Lakini kama ungelijua, ungeliingia na kanuni nyingine ambayo inakubalika na utanielewa tu, kwa sababu nataka uelewe na Mungu anataka uelewe. Sema amina. Nataka uelewe na Mungu anataka uelewe, kwa sababu ardhi huwa ina masikio na inakamata maneno, inasimama kwenye maneno. Yaani ardhi haiendi kienyeji kama wewe unavyoenda. Wewe unatembea kienyeji hauelewi, lakini ardhi inasimama kwenye sheria ilichoamriwa na aliyeiacha pale. Kama iliambiwa kwamba mtu akija hapa umnyonge, itanyonga. Huwa haikosei. Ardhi huwa haikosei. Kama unabisha, muulize Kaini. Muulize Kaini. Mungu alimwambia ardhi hii kwa sababu imefunua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako Habili, kwa hiyo ardhi imelaaniwa. Katika ardhi utarudi pale pale, lakini pia utalima, haitatoa mazao, imekukataa. Kaini alipata haya. Ardhi huwa haikosei. Ukienda kichwa kichwa unaweza ukateseka, na kweli ukasema nimeokoka, kweli Biblia unayo, tenzi unazo, kuimba unaimba, pengine na injili una, lakini kama hujui kanuni ya eneo hilo lilitamkiwa maneno gani, ukaingia kichwa kichwa, utaumia sana. Na utanielewa tu mdogo mdogo, na sina haraka madamu Yesu yuko hapa. Hebu kidogo tusome Yoshua 6:26 mpaka 27. Nitasoma hiyo mistari pole pole sana, kama kuna ambaye atakuwa hajasikia ili asikie. Yoshua 6 mstari wa 26 mpaka 27. Nitaisoma pole pole sana ili unielewe. Nitasoma pole pole sana ili unielewe, mtu wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Yoshua 6:26 mpaka 27. Biblia inasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa Na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. I will repeat. Tarudia tena, tarudia tena, tarudia tena. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Usije ukasahau mji wa Yeriko ndio mji ambao uliwasumbua sana Waisraeli wakati wanaingia ile nchi waliopewa ya ahadi. Yeriko anasema ilikuwa imefungwa na ilikuwa na ukuta mnene sana ule mji, kwa hiyo hakuna mtu kuingia ndani wala kutoka. Hawa ndugu wakawaza itakuwaje. Walikaa pale muda mrefu sana, walipoteza muda, hawana njia. Ndipo Bwana analeta ufunuo kwa Yoshua, anamwambia msihangaike, huu ukuta sio wa majembe wala sio wa sururu wala sio mabomu. Ninyi chukueni pembe za kondoo, halafu makuhani watapiga tarumbeta hizo, mtaimba sifa, halafu huu mji mtauzunguka mara moja kwa siku 7, halafu siku ya 7 mtaenda mara 7, mtaona kitakachotokea. Kiongozi wao akiwa ni Yoshua, mwanaume aliyekuwa amejaa imani, aliyeweza kuliambia jua simama, likasimama, wakapigana vita. Anapewa na Bwana maelekezo. Wale watu kweli wakafanya kama Bwana alivyomwambia Yoshua, wakachukua pembe za kondoo wakazipiga wale makuhani. Siku ya kwanza wakaenda raundi mara moja, wakakaa wakatulia. Na mle ndani kuna watu wanakula maisha, wanasema hao ni wapumbavu, hawana akili. Na siku ya pili wakapiga tarumbeta, na ya tatu na ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, wakajifunga mikanda sawasawa, wakavaa viatu sawasawa, wakasema leo kuna kitu kinatokea ambacho Bwana alisema. Wakapiga raundi ya kwanza, bado ni kimya. Wakapiga raundi ya pili, bado ni kimya. Wakapiga ya tatu, bado ni kimya. Wakapiga ya nne, bado ni kimya. Wakapiga ya tano, bado ni kimya. Piga ya sita. Walipopiga ya saba, Yeriko likaitika, ukuta ukaenda pamoja rrrr, na watu wote ndani wakachanganyikiwa. Watu wote ndani wakachanganyikiwa, wakaingia ndani, wakateka vitu vyao, wakakamata ule mji wakauteka. Sasa kabla ya kuondoka pale, mwanaume Yoshua akasimama hapa akasema, akawaapisha watu wote. Sijui ilikuwa ni ibada, mimi sikuwepo, lakini anasema akawaapisha, akawaambia, na alaaniwe mtu yeyote, neno yeyote, hata kama ni wa ukoo wa kwake, ajue hilo neno. Akasema na alaaniwe mtu yeyote, haijalishi cheo chake, haijalishi amesoma, haijalishi ana dini, haijalishi ameoa, na alaaniwe mtu yeyote atakayeinuka kujenga ukuta wa Yeriko. Mwanaume hakuishia hapo, akataja na gharama. Akasema ataweka misingi kwa kufiwa na mtoto wake kwanza, halafu atamaliza malango yake, mtoto wake wa kiume aliye mdogo atakufa. Mwanaume akamaliza, akaondoka. Angalia iliyotokea. Wameshaondoka, wameenda, wameacha pale Yeriko haina ngome tena, haina ukuta tena, imekuwa ni wazi. Watu kujenga wanaogopa, maana walisikia yale maneno yaliyosemwa na Yoshua. Na kumbe ardhi huwa inadaka maneno, inasubiri mtu yeyote, inasubiri mtu atokee ili ardhi ipate kutimiza yaliyosemwa na Yoshua. Watu wamekaa kimya, wamekaa kimya, hawajengi. Baada ya miaka 500 na kidogo akatokea mwanaume asiyejua. My God, haelewi kwamba ile ardhi ina matatizo, haelewi. Kama Usipoelewa huwezi kujua Maswa ilianzaje, huwezi kujua Maswa ilizaliwaje, huwezi kujua mtu wa kwanza kukaa Maswa alisema nini, huwezi kujua kiwanja ambacho umenunua kilisema nini, huwezi kujua pale kwenye kibanda ulipojenga walisema nini, huwezi kujua kwenye hilo shamba walisema nini, hapo wanapofugia nguruwe huwezi kujua. Akatokea mwanaume baada ya miaka 500, maneno huwa hayaozi na ardhi huwa haifuti maneno, inashikilia, inabeba, inasubiri mtu atokee. Utanielewa tu kwa neema ya Bwana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 16. Hebu Yesu nisaidie hawa watu wanielewe. Wafalme wa Kwanza. Haya. Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 16 mstari ule wa 34. Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari 34. 34. Biblia inasema katika siku zake Hieli Mbetheli, huyu ni mtu Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Hata nisingeendelea. Huyu baba alikuwa ajui. Huyu baba hakuwa na makosa. Hakumkosea hata Mungu, alikuwa hajakosa huyu baba huyu. Yeye alijua watu wameacha tu, labda wamechoka tu, Kuna mashamba yanaachwa tu, wewe huwezi kuelewa. Ukajua mbona walimi hapa, huwezi kuelewa. Alikuwa haelewi baba, haelewi huyu baba. Haelewi kabisa. Watoto wake hawaelewi kabisa. Na watu walinyamaza kimya, hawakumwambia kwamba kuna kitu pale kilisemwa, maana inawezekana historia ilikuwepo, lakini hawakumwambia, walikaa tu kimya. Kama ilivyo leo, mtu alishakaa hapa akashindwa kuendelea kwenye hilo duka, akashindwa akahama, lakini unaingia pale wala hasemi kama pale huwa kuna shida, hasemi. Hata kama kulikuwa na bundi hasemi. Mzee watu akajenga ule tu msingi, msiba ukatoka nyumbani, mtoto wake wa kwanza akafa. Halafu anataka, anajikaza, anasema ni mambo tu ya kawaida, huwa inatokea tu. Akajikaza akajenga, kumaliza malango yake, mtoto wake wa mwisho akafa. Biblia inasema sawasawa na neno la Bwana alilosema Yoshua mwana wa Nuni. Aliyesema neno sio Mungu, aliyesema alikuwa mwanadamu. Mungu ndiye alisaini, ardhi ikasaini, halafu ikasubiri mtu atokee. Alipotokea tu huyo huyo, hata kama ni wa kabila lake. Nataka nikwambie, ardhi inahitaji kuombewa tena kwa mzigo, maana ardhi imebeba vitu vingi, ardhi imebeba siri nyingi, imebeba uovu mwingi, imebeba maneno mengi. Ardhi imebeba, inafahamu maisha ya mtu, inafahamu tabia za mtu, inafahamu ukoo wa mtu, inafahamu kila kitu. Na ikiambiwa neno, ardhi huwa inabeba, huwa inasikia, huwa inasubiri kutimiza kama ilivyoamriwa. Hata Mungu aliamuru tu. Aliambia wewe ardhi, toa mimea, ikatoa mimea, toa miti ya matunda, ikatoa, toa hiki, ikatoa. Ilikuwa inaamuriwa, inatoa. Ardhi haijabadilika, iko pale pale. Limesemwa neno, halitabadilika mpaka aonekane mtu ambaye atasimama mbele za Bwana aisemeshe ardhi ya kwamba ewe ardhi, tunaukomboa kwa damu ya Yesu, usiue tena watu hawa. Akitokea mtu wa namna hiyo, inabadilika ardhi, inageuzwa kwa neno, inageuzwa kwa neno. Neno gani? Neno la Bwana, ya kwamba ardhi, nimetumwa na Bwana. Ardhi sikia, Maswa sikia, hautatoa mapooza tena, watu wasiharibikiwe tena, uchumi upate kupanda. Ikisemeshwa ardhi inasikia. Lakini bahati mbaya sana watu ni wavivu wa kuomba, wanabidii kwenye kazi, lakini sio kuombea ardhi. Ndio, na hapa ungetangaza kwamba nataka nigawe fedha ya mtaji, watu wangejaa hapa. Ungetangaza nataka nigawe fedha ya mtaji, watu wangejaa. Lakini potelea pote, hata kama utapewa Chochote kile huwezi kuvuna kitu. Hawa wanapatana. Acha kidogo tuone tu maneno ya Mungu, tuone kidogo tu, tutanielewa tu. Zaburi 85, Zaburi 85. Natamani baadaye tuombe, sababu nia yetu ni kuomba, kuombea mtu, nchi na uchumi wa familia. Zaburi 85 mstari wa 11. 85 mstari wa 11. Biblia inasema kweli imechipuka katika nchi. Tunaona eh? Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Tunaona eh? Hawa watu wanakubaliana. Kweli inatoka wapi? Kwenye nchi. Haki inatoka mbinguni. Kwa hiyo wakishakaa pamoja mambo yanakuwa shwari. Mwingine bado haelewi. Haya, Isaya 45. Isaya 45. Mwingine bado haelewi. Bado haelewi. Isaya 45 mstari ule wa 8. Mstari ule wa 8. Mstari wa 8. Anasema, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu ya mwage haki, nchi ifunuke ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeiumba. Narudia tena, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu ya mwage haki, nchi ifunuke ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeumba. Sika umeelewa hiyo kitu? Kuna makubaliano kwenye ulimwengu wa kiroho kati ya mbingu na nchi. Kuna aliyeamriwa kuleta haki na mwingine kuleta wokovu, mwingine kuleta kweli. Hawa wakishapatana, mwanadamu ataishi maisha mazuri sana, maana mbinguni kuko salama, kwenye ardhi salama. Ametumia kwamba ardhi ifunuke ili kutoa wokovu. Wokovu ni msaada. Sema msaada. Sema msaada. Kwa ili upate msaada mpaka pawe na makubaliano kati ya mbingu na ardhi. Maana kazi ya mbingu yenyewe ni kuleta kweli, lakini kazi ya ardhi ni kufunuka na kuleta wokovu kwa maana ya msaada. Kwa hiyo ni muhimu sana kuisemesha ardhi yako, kuisemesha nchi yako, kuisemesha anga lako. Unalisemesha kwa njia ya maombi. Sijasema ulete udongo. Sina mpango ule na sijatumwa. Nasema habari ya wewe mwenyewe. Unapokuja hapa, tunataka tuombe, tuombee ardhi ambayo unayo. Hata kama umepanga, unaweza ukapanga, kumbe ile nyumba ilijengwa kwa njia ya mapepo, yatakutesa na utafanikiwa, utapata matatizo, utahangaika. Unahitaji kabisa kutembea kwenye maombi, maana amesema ikiwa watu wangu walioitwa wataomba na kunyenyekea, amesema nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunahitaji uponyaji wa nchi. Hakuna uchumi ulio bora kama nchi imeharibika, haitakuwepo. Utahangaika mno, utahangaika mno. Na ndio maana hata wale wanasayansi wanapimaga udongo, sio? Unaona, wanapimaga udongo. Unataka kutengeneza barabara, wanaenda kupima udongo ambao ni bora unaofaa. Hata kwenye kilimo wanapima, wanasema udongo huu jamani kwa korosho haufai, udongo huu jamani kwa mpunga haufai. Hawapandi tu mpunga popote pale, wanapanda ambako mpunga unakubalika kwa aina ya udongo. Udongo una tabia, ardhi ina tabia, nchi ina tabia. Inaweza ikamkubali huyu ikamkataa huyu kwa sababu za kwake. Ndio maana tunasema tuna siku 8 za kuomba au kufanya maombi ya uponyaji wa mtu, nchi na uchumi wa familia. Alishasema, yaani huyu mtu ameumbwa ili aishi maisha mazuri, ili aweze kuzalisha. Sasa huwezi kuzalisha angani, lazima utazalisha kwenye ardhi. Utatembea, utakanyaga ardhi, utaenda hapo, lakini ili ufanye vizuri lazima uwe na kibali cha mbingu na cha ardhi, kwamba unapokanyaga mbingu zinakufahamu na ardhi inakufahamu kwamba huyu ni mtu fulani, ni mtu.
Na lazima ujue wewe ni mtu, na ni mtu ambaye nimesema mtu ni mwili wenye uhai. Yaani usijishushe mwenyewe. Kuna watu ambao wanatembea wenyewe, yani anatembea ameinama, anasema mimi sio mtu. Yaani anajiambia yeye sio mtu. Unaposema sio mtu, na ardhi inaandika huyu sio mtu. Hata ukienda kwenye kazi zako za kibinadamu, ardhi inasema hapana, hizi kazi ni kazi za mtu, alafu wewe sio mtu. Kwa nini? Umejifunga mwenyewe kwa maneno ya kwako, ardhi ikaandika. Na nimeshasema, na wengine unakuta anatembea peke yake tu, wala hakuna mtu. Anasema acha tukateseke, kwa kweli tuteseke, malaya wa kale. Sawa, ardhi inaandika, yani inaandika chochote. Kweli utateseka, utapata hela, atakula malaya. Kwa nini? Ardhi imeshaandika. Mke wako ataongea, mbona unafanya hivi, mbona unapotea? Hautaelewa kwa nini ardhi imeandika ulichokisema. Yani usiongeongee tu, usiongeongee tu. Si umenielewa? Na ndio maana ni vizuri sana kutumia masikio vizuri. Ukienda kwenye eneo, hebu jaribu kutulia usikie eneo lile pale, wimbo wao ni wimbo gani? Ni wimbo wa kufanikiwa au wimbo wa kutokufanikiwa? Uangalie, alafu wewe ingia kivyako vyako. Wakatakapoona unafanikiwa, wanasema huyu ni mchawi, huyu ametuibia. Kumbe wewe uliingia kivyako vyako. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Ndio nikupe kidogo mimi ushuhuda ambao ni wa kweli. Nina gari yangu pale, hiyo gari ndogo ile. Ile gari haikutoka mjini, imetoka shamba kabisa. Ile gari imetoka shamba, na sio shamba la mbali, ni hapo Mwamitumai tu. Tulilima mahindi na pamba, tukauza, tukapata hela, tukaongeza kidogo sana, ile gari ikaja, lakini imetoka shamba. Watu wakasema ameipata wapi? Nimelima hapo, wanaona mahindi nikavuna, wanaona pamba nikavuna, wanaona, tukauza, wanaona, tukanunua gari Mwamitumai hapo. Niulize ilikuwaje? Tulipoingia pale tukasema, Baba asante, umetuleta hapa kwenye Kanaani ya kwetu, kwenye maziwa na asali, kwenye magari yaliyopo hapa. Tukapiga maombi siku ya kwanza, watu wanashangaa, mbona wanaombaomba? Tukaomba, mwaka uliofuata tukapata mahindi gunia 6. Kwetu ilikuwa ni muujiza. Tuliishi Tinde Pakame. Ukipanda mahindi gunia moja ni mengi mno, we tajiri. Lakini kule mwaka tu wa kwanza tuko wageni, shamba dogo, gunia 6, tukachukua mahindi yetu ya zaka. Tulichukua zaidi ya zaka, gunia zima tukalibeba kutoa sadaka. Mungu asante, tumeingia Kanaani, tumepata mahindi haya, tunaomba uongeze. Hata wala wengine watakufa, sisi hatufi hapa. Tukapiga maombi, mwaka uliofuata mahindi gunia 30. Wakaanza kusema kachawi haka. Wewe hakuna cha uchawi, inategemeana unapoingia kwenye mji. Ukiingia kwenye mji ukasikia wimbo wa walioshindwa kwamba hii Maswa wanakufa kufa, kwamba hii Maswa wanakata mtaji, kwamba hii Maswa ndoa zinakufa, ukashika wimbo ule na yako itakufa. Lakini ya Makala hapana. Tumeingia Maswa ni Kanaani, tumeingia Maswa paradiso. Kupitia Maswa hii tutabarikiwa, tutakula, tutavaa, tutaendelea mbele na kazi ya Bwana itahubiriwa. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hatukutumwa na Yesu kuja kufia Maswa, hapana. Tumetumwa na Maswa na Yesu kuikomboa Maswa kabisa. Na nina imani kuna watu wanabadilika, kuna watu wanaponywa, viwango vyao vya uchumi vinakwenda juu. Na mimi nikwambie, from today, kuanzia leo, acha kusema maneno ya walioshindwa. Wewe nenda kivyako vyako, waambie Yesu anaweza, waambie nitatoboa, waambie nitabarikiwa, waambie nitapokea, waambie nitashinda. Alafu nakwambia pokea kwa jina la Yesu. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Laana zote za kwenye ardhi anayeweza kuzipangua ni mwanaume mmoja anaitwa Yesu, na ukitembea naye hauna mashaka. Ardhi iliyolaaniwa unasema wewe ardhi nimeingia hapa, nina Yesu aliyemwaga damu pale msalabani, damu yake inasema mema kuliko ya ardhi. Kwa hiyo kuanzia leo ardhi unabadilika. Pokea sauti ya Bwana, pokea uponyaji, yale mapooza yote yaondoke. Alafu unashangaa ghafla unaanza kuwa mfugaji, wanaongezeka.
Shangaa wewe unapokea, sema amina. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ndio kabisa. Tuna shuhuda nyingi mno ambazo tungeweza kushuhudia mpaka mngeshangaa. Ziko nyingi mno. Tumepita maeneo mengi ambayo walifikiri kwamba hapa huwa hapawezekani. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana, lakini lazima uisemeshe ardhi. Ardhi hii inasikia, ardhi hii inaongozwa na neno la mtu. Mtu akisema neno, ardhi inapokea, halafu inasubiri. Na sisi ndio kazi yetu wiki nzima kuisemesha ardhi ya Maswa kwamba Maswa sasa yameingia mabadiliko, yameingia mapinduzi. Roho ya hasara toka. Tunataka faida kwa wateule wa Bwana, tunataka faida kwa wateule wa Bwana. Wakienda kwenye kazi waone faida, wakienda kwenye biashara waone faida, wakienda kwenye ufugaji waone faida. Roho ya mapoza toka. Mamlaka tumepewa na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mbingu inajua kwamba tuko hapa na inajua kwamba uko hapa. Wewe ni mtu, jitambue wewe nani? Wewe ni mtu. Hata kama kuna mtu ambaye hajasema wewe ni mtu, hata wakuite majina mabaya yote, wakuite ng'ombe, waambie hapana, mimi ni mtu. Wakuite mbwa, waambie hapana. Yaani jiambie mimi ni mtu. Hata kama wamekusema namna gani, sema mimi ni mtu mwenye uhai ndani, naweza kufanya kazi na Mungu atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukapita alafu unatembea unasema huyu naye ni mtu basi, kwa hiyo mimi ni ng'ombe. Nipungie namna hiyo. Yaani watu wa ajabu kweli. Yaani mtu na akili yake, mtu anapita amevaa suruali, amevaa gauni, anatembea, anawasalimia, anapita. Huyu naye ni mtu sasa huyu. Huyu sio mtu huyu. Wewe una chini wewe. Yaani amepita mtu amewasalimia, unauliza huyu sio mtu. Na kuna baadhi ya wanaume hata mke wake anamuita kondoo, anamuita mbwa, mke wake. Yaani mke ni wa kwake, alienda akamchumbia, akamwambia I love you, nitakupenda maisha. Anamuita ng'ombe, we ng'ombe njoo. Wewe una akili kweli? Sasa niwaulize, aliyemuita mwenzake ng'ombe na aliyeitwa ng'ombe, nani mwenye akili hapo? Aliyeita ng'ombe ndio hana akili. Unamgeuzaje mtu kuwa ng'ombe wakati ameumbwa kwa mfano wa Mungu na anatembea, ana miguu miwili, hajawahi kwenda kukula nyasi, hajawahi kutembea kama ng'ombe, hajawahi kulia kama ng'ombe. Unamhitaje ng'ombe? Maana wewe mwenyewe hazikutoshi, si ndio? Naona umeanza kuchukia, maana uko nyumbani ndivyo mnavyoishi. Sasa jamani, upone tu. Haya maneno yatangue. Hakuna mtu aliyeumbwa kwa mfano wa ng'ombe. Watu wote ni mfano wa Mungu. Semeni amina. Watu wote ni mfano wa nani? Wa Mungu. Hata kama atakosea kiasi gani, yule bado ni mfano wa Mungu. Hata kama ataanguka, kazi yetu ni kwenda mbele za Bwana na kuomba toba kwa ajili yake, kuomba rehema kwa ajili yake, ili akili yake ikae sawa. Niliwaambia jana habari ya Musa. Musa alikuwa na kifua hizi. Huyu mwanaume alikuwa na kifua. Mungu ameshaamua kukata tamaa. Usinikote vibaya ukasema kumbe Mungu anakata tamaa. Kuna wakati Mungu anachoka, anasema nimembembeleza, imetosha. Mungu akamwambia Musa, watu wako wamejichafua nafsi zao, sasa nimejua wana shingo ngumu hawa, hawatabadilika, nataka niwapige, niache. Mtu akasema halo, uwe mpole basi. Hivi umesahau maajabu uliyofanya kule Misri, mapigo yale yote 10, watu wakatoka na mizigo yao na wake zao. Tukafika pale bahari ya Shamu, ukaniambia nyosha fimbo, tukapita. Leo uje uangamize. Akasema hapana, usifanye hivyo, utadharaulika mno we Mungu, watakudharau. Ni Mungu gani ambaye aliwatoa watu kule Misri akawaua kwenye milima? Kumbuka hayo. Gairi. Akamwambia, kwanza uliweka ahadi kwamba Ibrahimu na uzao wake utawapa nchi na utawajaza kama mchanga, kama nyota mbinguni. Usifanye hivyo. Akasema Bwana akagairi. Akagairi. Ndio kazi yetu sisi. Hata kama mtu ameanguka, mbebe, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, huyu ni kazi ya mikono yako, nataka abadilike. Unamwombea na Mungu anambadilisha.
Alafu maisha yanaendelea. Bwana asifiwe. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo kazi kubwa ya mtu aliyeokoka ni maombi, kujiombea mwenyewe, kuombea wengine, kuombea nchi, ili mambo ya uchumi yaweze kwenda sawa sawa. Maana bila mtu, bila nchi hakuna uchumi. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na nilikwambia habari ya uchumi, habari ya uchumi, uchumi ni jumla ya shughuli za kibinadamu za uzalishaji. Unahitaji kuzalisha. Hapa kidogo nikufikirishe. Hivi una habari ya kwamba utazeeka? Una habari ya jamani, nauliza, una habari kwamba utazeeka? Sasa umejipangaje juu ya maisha? Hey! Wapendwa, Bwana asifiwe. Watu sasa, mchungaji, siuache tu point hiyo. Hii ni ya msingi. Kwa sababu lazima uwaze. Yesu alimwambia Simoni Petro kwamba leo una miguu unatembea mwenyewe, lakini baada ya muda utachukua fimbo, baada ya muda utataka mtu akuongoze. Sasa umejipangaje kwenye uzee wako? Utaishije usipofanya kazi sasa, usipozalisha sasa, usipojenga sasa, usipowekeza sasa, ukawa na akiba? Umejipangaje? Wale wenzetu wa kule ng'ambo, siku moja nikaangalia mtu mmoja ametangaza tangazo la kazi kwenye mitandao, tangazo la kazi. Tangazo la kazi, kuna mtu amefariki. Sasa anataka mfanyakazi wa kwenda kutunza mbwa zake tatu mpaka wale mbwa waje wafe ndio wachukue hela ya yule marehemu. Umenielewa? Yaani walitangaza tangazo la kazi kwenda kulisha mbwa kule Ulaya, kulisha mbwa. Mwenye mbwa alishafariki. Alipokuwa anafariki aliandika usia kwamba hela zangu zote na majumba yangu yote, sina ndugu, serikali msiuze, nina mbwa zangu tatu, wala mbwa msiwaue kwa sumu, tafuteni mtu akuja kuwatunza wa mbwa, mlipeni mshahara wa hela yangu. Na alikuwa na hela ambayo ingetosha mamiaka na mamiaka na mamiaka. Mtu akaenda pale kwa kazi hiyo tu ya kulisha mbwa, anapokea mshahara mpaka wale mbwa waje wafe ndio wachukue nyumba zake. Sasa wengine kama umejipanga vizuri, hata bado unaona kabisa unakuwa mpira wa kona. Unaenda kwa shangazi na kazi tatu, bwana tumechoka, nenda kwa mjomba, unaenda. Lakini kama ungekuwa umejenga nyumba alafu umejiandaa, una mahitaji yako yote, watakuja kwako wakuhudumie. Unasema leo nataka pilau, hela benki mkachukue, nunueni mchele, pikeni na nyama, unakula, maisha yanaenda. Lakini kama huna kitu, unakuwa mpira wa kona. Labda itokee neema tu iwe kwamba angalau ulisomesha watoto, uliwajenga kwenye uchumi, uliwafundisha kazi, haukuwalea kama mayai. Kuna baadhi ya familia wanafeli kwenye uchumi kwa sababu ya kuhurumiana sana. Watoto ni wakubwa, wana ndevu, hawafanyi chochote. Na niliongea siku ya kwanza, wengine wakaenda jumla, wakasema ametutukana mchungaji. Jamani, kazi sio matusi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nilikwambia kazi sio matokeo ya dhambi. Kazi ilikuwepo kabla ya dhambi kutokea. Mwanadamu aliumbwa tu na Mungu, alafu akapelekwa wapi? Kwenye bustani ya Edeni, akaambiwa lima na kuitunza. Kabla ya kupewa mke palikuwa na matunda. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba familia ina watu wa kutosha, lakini mfanyakazi mmoja au anayefanya kazi ya mikono mmoja, wengine wote ni kula. Lazima muishi kwa tabu. Simaanishi kwamba kazi ya kuajiriwa, kuna kazi za kugawana. Hata kama hawana kazi, wanaweza wakaosha vyombo, wanaweza wakafagia, wanaweza wakalisha kuku, wanaweza wakalisha nguruwe na mengine mengi tu. Nasemaga mara nyingi mfano wa kwangu mimi, hawa wanajua hawa. Bado wadogo tu tuliwakalisha, tukawaambia jamani, ambaye atakuwa hana uwezo wa kazi yoyote ile, tutafungua mradi mkubwa wa nguruwe. Yeye atakuwa ndio manager wa nguruwe. Asubuhi ni kwenye banda, yaani manake alishe wale nguruwe na mchana walishe na kuwaosha, ndio kazi yake, ili asile bure, ale kwa jasho, atimize andiko. Na wao wakajiongeza, mwenye kusoma akachakarika, mwenye umeme akachakarika, mwenye nini wakaendelea, maisha yanakwenda. Sasa wakishatawanyika wote, na sisi hatufugi nguruwe. Ndiyo, Bwana asifiwe. Familia ikiwa ndogo na bajeti ndogo, ikiwa kubwa bajeti Chomoza jua, wewe wapi? Shambani, wewe kisimani, wewe utapika, wewe utadeki, angalau basi imefika jioni sawa sawa. Lakini mama anatoka kazini anakuta bata wamekunya, watoto walikuwepo, hawajafagia, hawajapika mboga, mama tuna njaa, wakubwa na ndevu zao. Mimi ingekuwa ni mimi aisee, ingekuwa ni mimi. Mama anatoka kazini, nampitia kule, mama twende kwenye hoteli, tunakaa tunakula, tunaingia ndani, tumefuta midomo, mama chakula, hata sisi tumechoka leo kupika, piga usingizi, wataamka watapika tu. Wanadekezwa mno. Tunasingizia shetani. Hao na waleaji hawa wafundishe kazi, kazi wanaweza. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Uchumi hauwezi kwenda bila watu, unahitaji watu. Wingi wa watu ndio mtaji wako kabisa, maana panakuwa na bajeti kubwa ya msosi, lakini uzalishaji kidogo. Mwisho wa siku unaingia madeni. Ndiyo, lazima tuambiane ukweli kanisani kabisa. Fanya kazi ukiwa na nguvu, uwekeze ukiwa na nguvu. Ukija kuzeeka unakuwa na sauti. Leteni hicho leo, nataka mbuzi, chinja. Kwa nini? Si unazo? Bwana asifiwe. Au nyie hamtaki hela? Tufanye kazi sasa. Ndio, twende kwenye maombi, twende kwenye kazi, twende kwenye maombi, twende kwenye kazi. Unashangaa mambo yanaenda vizuri. Na nilikwambia lazima kwenye maisha yako uwe na watu wangapi jamani? Watu wanne. Hebu sema wanne. Ndio. Yaani usiishi maisha ambayo ya kujitenga tenga mwenyewe, yani haueleweki, kwa huyu ni mbaya, kwa huyu. Yaani kuna watu ambao kila mtu kwake ni mbaya, kila mtu. Nilikwambia uwe na watu wanne. Mtu wa kwanza, mtu ambaye yuko vizuri kwenye maombi, kwamba ukiwa na shida yoyote ile, umelala usiku, umesikia bundi, hey, unapiga simu, aisee, niombee. Huyo mtu mwaminifu kweli, anaamka anapiga fire kule bundi na kupiga, anaondoka, unabaki salama. Muombaji, muombaji. Jamani, tunaachana vipawa. Kuna watu wenye neema ya kuomba kweli, akianza kuomba hadi unasikia raha kwamba hapa napokea, hapa nimeponywa. Uwe na mtu ambaye ni muombaji mmoja, wawili, watatu waombaji uwe nao, hiyo ni neema kwako. Lakini wa pili, uwe na mtu ambaye ana uwezo kwenye shekeli, ili hata ukikata mtaji ukienda kumwazima anakuazima, anazo. Hata wale wote marafiki zako wote ni wa level moja wa 200 200. Wale wenye hela wamewachukia, wamesema wanaringa sana, mara wana kiburi. Sasa wewe baba, hebu nipungie namna hii, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ndio, lazima uwe na watu ambao ukiwa na shida kwenye eneo la hela unajua kabisa kwamba huyu kuniombea hawezi, lakini kwenye hela anaweza. Weka urafiki naye. Simaanishi kwamba ufanye maovu, hapana, ila kuishi naye, kukaa na yeye, msalimie, ongea naye, piga naye story kama vile mko level moja. Kumbe siku umepungukiwa, rafiki yangu, na deni kidogo hapa, wataka wauze nyumba, wasiuze nyumba, ingia, unapewa, unalipa deni lako pale, maisha yanaendelea. Kwa nini? Una mtu. Hauna mtu, unaweza ukafa na pressure, hela ipo pale hapo tu kwa jirani hapo. Ndio, uwe na mtu ambaye anazo rafiki yako anaweza kuwa ni mmoja, wawili, unakuwa naye, unatembea naye. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini mtu wa tatu, uwe na mtu ambaye ana akili kuliko wewe. Sasa nyie wote mnatembea size moja, kuna mahali huwezi kuvuka, kuna mahali huwezi kuvuka. Lazima uwe na mtu ambaye ana akili kuliko wewe. Kama kuna jambo umekwama, umefikiria kwenye kichwa kumewaka moto, unajua na rafiki yangu ambaye ana akili ya kutosha, wewe nimuite. Unamuita alafu unamueleza, anakuambia hapo usihangaike bwana, hapo tumia 1, 2, 3, kwisha habari yake. Watu wenye akili wapo na tunaachana uwezo wa kufikiri. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini mtu wa nne, uwe na mtu ambaye Mwenye ujasiri wa kukueleza ukweli hasa unapokuwa umekosea kabisa. Maana huwezi kurekebisha maisha bila kukosolewa, ila ukiwa na mtu ambaye ana uwezo ule wa kukosoa, hapo inakuwa safi sana, unaelewa vizuri zaidi. Sasa watu wengi mno hawapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia tu ukweli amekuchukia, na akikuchukia na kwako anakuwa haji, na ile njia alikuwa anapita anaacha kupita, kwani ulimwambia ukweli. Sasa umesaidiwa kwamba usiende kwenye korongo, pale kuna simba. Umesaidiwa ili uwe na neema. Jamani, watu wote waliofanikiwa walipita kwenye kukosea, halafu wakasahihishwa, ndio wakaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata viongozi wengi wale wa kiserikali, wale wa kanisa, walio wengi wao walipita huko. Kuna mahali walikosolewa, wakaambiwa hapa unapokwenda sio sawa, ulitakiwa uende hivi. Sasa ukipata mtu namna hiyo, umepata neema hii. Yote haya yanasaidia ili uchumi wa mtu ukae vizuri, yanasaidia. Maana bila muombaji kuna sehemu hautavuka, lakini pia bila fedha kuna sehemu hautavuka, lakini pia bila mtu ambaye ana akili kuna sehemu huwezi kuvuka, lakini pia bila mtu mwenye ukweli kuna sehemu huwezi kuvuka. Hawa watu wanne ni muhimu sana, ni muhimu sana. Sijajua kama ni neema au nini. Nimewahi kuchangamana na watu wengi tu, watu wengi wadogo wakubwa, nimekaa nao sana, hata kuhubiri nao. Kuna wakati wanakuambia vitu vikubwa mpaka unashangaa, unasema hii kumbe na hii ipo unashangaa. Mtu mmoja akaniambia, huyu aliyegundua mambo ya laptop akaniambia ni mtu ambaye aliishia la saba. Ndio nilisikia hivyo wenzangu, nipo eti aliyegundua habari ya mambo ya laptop haya ni aliishia la saba. Sijajua alipata wapi akili ya kufanya laptop mpaka unaiongoza inakwambia please wait na nini, inaongea na wewe, ni chombo linaongea tu na wewe, unasema hapana, ngoja kidogo nisubiri, nimechemka, subiri kwanza, linakataa. Lakini ukiambia mwenyewe unasema aliishia la saba. Kwa hiyo unahitaji watu, unahitaji watu. Huwezi kwenda popote bila watu, unahitaji watu, na usije ukasema najiweza mwenyewe bila watu. Hapo umejimaliza, unahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kuomba? Sasa nataka nikuulize kidogo, unaifahamu ardhi yako uko uliko? Ina mawenge mawenge? Unafanyia kazi wapi? Ule mtaa ukoje? Hapo ulipojenga pakoje? Ukilala inakuwaje? Unaota ndoto gani hapo? Unapata ufunuo gani? Vitu vinazalika au vinakufa huko uliko? Si unaelewa? Unaelewa? Tunaelewa? Sasa uombe leo. Leo ufanye nini? Leo uombe. Jana tuliomba kwa habari ya mtu. Tuliomba kwa habari ya mtu. Hebu leo omba kwa habari yako, lakini pia omba kwa habari ya eneo ambalo unakaa. Unakaa. Inawezekana walisema neno alafu hujui. Inawezekana walichawia wewe hujui. Inawezekana palilaaniwa hujui. Sasa ni kazi yako leo kusimama, mwambie Mungu, niko hapa, nimesikia neno lako, nami natangua sheria zote kwenye ardhi yangu, kwenye eneo langu, kwenye kibanda changu, kwa watoto wangu, na pengine pote ambako wewe unajua. Kwa nini wengine wafanikiwe, wewe ubaki hivyo hivyo? Lazima kutakuwa na ukuta unahitaji kuondolewa, kutakuwa na kizuizi lazima kiondolewe. Yaani hakuna sababu ya kufiwa na mtoto wakati umesikia ujumbe huu. Maeneo mengine kweli yametamkiwa maneno kwamba mtu akija kuishi hapa kila mwaka afiwe na mtu, au kila mwaka apoteze hela, au kila mwaka akate mtaji. Yamesema maneno pale. Kazi yako ni kuomba kwamba sitakata mtaji tena kwa jina la Yesu Kristo. Nimekanyaga hapa na Mungu alisema mnapokanyaga imekuwa ni penu. Kwa hiyo una uwezo wa kumwambia shetani sogea. Mmoja akaimba, nipishe, nifanye nini? Nipite. Mwambie akupishe. Hiyo mikosi iambie ikupishe.
Hizo laana ziambie zikupishe ili upite, maana kuna mahali unaenda, iwe ni kiuchumi, kuna mahali unaenda, iwe ni kielimu, kuna mahali unaenda, iwe ni kwenye kazi, kuna mahali unaenda. Wengine mnafanya kazi za kuajiriwa, lakini walishatamka maneno kwamba kwenye kazi hii hawatapanda cheo watu fulani, ila watu fulani. Unafanya kazi vizuri mno, lakini hata asante hamna. Zikija semina kubwa kubwa, wanakwenda wenzako, wewe unaacha pale kufagia ofisi na kulinda ofisi. Mwambie Mungu, nakata hizo kamba jioni ya leo. Tusimame tafadhali. Nataka niombe na watu wachache hapa. Nataka niombe na watu wachache hapa mbele za Bwana. Yes. Praise tafadhali, wimbo wa kuabudu kwa ufupi sana, ili watu wafike mbele hapa, tufanye maombi. Tufanye maombi. Tunaenda kuomba kwa habari ya ardhi yako, kule unakoishi, unakofanya kilimo, hata kama ni nje ya mkoa wa Simiyu, unakofanya biashara. Nataka tuombe kwa habari ya ardhi. Wengine mna ardhi Maswa, wengine mna ardhi kule mikoani mlikotoka. Hebu tumwambie Bwana kwamba asimame katika ardhi yako na kuiponya kabisa hiyo nchi, isikie sauti ya Bwana jioni ya leo, ili iweze kuleta mazao, ili iweze kuleta wokovu, ili iweze kuleta msaada. Tunapoabudu wimbo huu, wanaotuongoza watumishi wa Bwana hawa, utasogea mbele kwa maombi kwa ajili ya jioni ya leo. Yes.
Palipo Roho yote yanawezekana.
Yes. Yanawezekana. Hallelujah.
Palipo Roho yanawezekana. Palipo Roho.
Alipo.
Palipo Roho yote yanawezekana. Yanawezekana. Palipo Roho.
Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Yote
Yanawezekana.
yote Yes. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nifuate kwa sala hii tena bila kuogopa. Bwana Yesu yuko hapa. Sema, Mungu Baba, niko mbele zako jioni hii ya leo. Asante Bwana kwa pendo lako la pekee. Katiwa nimetembea, umenilinda e Bwana. Katika hatua zangu umekuwa kiongozi wangu, ndio maana mpaka leo niko hai. Inawezekana e Bwana, kuna watu wengi walitamani nisifike hapa, lakini kwa pendo lako nimefika e Bwana. Asante Yesu Kristo, Bwana mtoa uzima. Asante Yesu Kristo unayenipenda. Asante Yesu Kristo Unayenithamini mimi ni mtu niliyeumbwa kwa mfano wako, na umenipa neema kutembea duniani kwa niaba yako. Asante Bwana, nasogea mbele zako jioni hii ya leo, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili yangu mwenyewe, sawasawa e Bwana na neno lako e Bwana ulilosema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya na kutafuta uso wangu, ulisema utasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Baba, jioni ya leo ninaamini ya kwamba kwa njia ya Yesu Kristo na damu yake dhambi zangu zote zimesamehewa, zimesamehewa, zimesamehewa. Asante Bwana kwa wokovu ulionipa jioni hii ya leo. Nasogea mbele zako, mimi ni mwanadamu, mimi ni mtu wangu ulioniweka e Bwana kwenye ardhi hii ninayotembea. Baba, jioni ya leo, Baba, jioni ya leo ninaisemesha hii ardhi e Bwana ulionipa ninapoishi popote pale e Bwana uliponipa neema ya kuwa na kipande cha ardhi. Baba, jioni ya leo natamka neno kwenye ardhi hiyo. Kama kuna neno ambalo Bwana walitamka watu kwa njia mbalimbali, mimi sikujua. Baba, jioni ya leo ninatangua hayo mashauri yote kwenye ardhi hiyo, hayo maneno yote kwenye ardhi hiyo ninatangua jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta laana zote ambazo ziliandikwa kwenye ardhi hiyo. Ninafuta e Bwana laana zote za maneno yao waliotamka, iwe ni kwa siri, iwe ni kwa wazi. Jioni ya leo ninafuta e Bwana kila mahali ambako ninafanyia kazi zangu, kazi za mikono, za biashara, za kuajiriwa, ninafuta e Bwana maneno yote ambayo yalitamkwa kwenye ardhi hiyo, ardhi ikaandika, anga likaandika. Baba, jioni ya leo ninaweka sheria mpya, naweka sheria mpya ya kwamba ardhi, sikia jioni ya leo, sikia jioni ya leo neno la Bwana ya kwamba nimefuta maagano yote ya kale, ya kwamba nimefuta maroho yote mabaya kwenye ardhi hiyo, yaondoke sasa, nami naachilia damu ya Yesu Kristo, ile damu ya ukombozi. Ardhi pokea, pokea damu ya Yesu. Ardhi pokea, pokea damu ya Yesu jioni ya leo ninapofanyia kazi, paponywe jioni ya leo, Uponyaji kwenye mwili. Pokea neema ya Bwana, pokea jioni ya leo. Haya mateso ulionayo yaanguke sasa. Yeriko ianguke, Yeriko ianguke, Yeriko ianguke, Yeriko ianguke, Yeriko ianguke. Toka mwachie kwa jina la Yesu.
Achia.
Jesus, Jesus, Jesus. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Nifuate kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Ninakushukuru mno kwa ufunuo huu ulionipa jioni ya leo, ya kwamba katika ardhi kunaweza kuandikwa neno likaishi milele. Baba, jioni ya leo umenipa neema hii ya kufuta maneno yote ya laana na kuandika maneno ya baraka, nami nikaishi katika baraka kwa jina la Yesu, nami nikaishi katika baraka kwa jina la Yesu. Nikienda mashariki nipate kubarikiwa, nikienda magharibi nipate kubarikiwa, nikienda kusini nipate kubarikiwa, nikienda kaskazini nipate kubarikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Unaweza ukaenda kwenye kiti chako, nenda kwenye kiti chako taratibu, nenda kwenye kiti taratibu. Jesus. Andika ya kwamba mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa baraka tele katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mambo yalipungua mwezi wa 7 tuliyotamani kuyafanya, tunaomba e Bwana mwezi wa 8 yakatimilike na upendo wako ukatembee kati yetu e Bwana. Ninamleta kila mtu kwenye mikono yako Yehova, mikono yako ya neema yenye kuandika uzima, mikono yako ya kuandika baraka, mikono yako ya kuandika uponyaji katikati ya mwezi wa 8 wote e Bwana, tukalione tumaini lako Yesu, tukaone ushindi wako e Bwana. Watumishi wako na watu wako Mungu Mwenyezi watafanya kazi ndani ya mwezi wa 8. Baba, nakusihi usiache kuwabariki, bariki kazi ya mikono yao, waone upendo wako Yesu ukitembea na kila mtu e Bwana. Tumekataa mapoza ndani ya mwezi wa 8, tumekataa magonjwa ndani ya mwezi wa 8, tumekataa laana zote ziondoke na kuachia. Baba, mwezi hausikie kwamba tumeutabiria mema, tumeutabiria baraka, utembee na kila mmoja. Asante Mungu wa uzima kutupa siku ya leo njema kabisa. Tumesikia habari zako njema. Baba, usituache peke yetu, utembee na kila mtu anapoondoka hapa kuelekea nyumbani kwake. Ulinzi wa damu yako Yesu utembee na kila mtu. Tunakusihi Mungu wa rehema, jioni hii ya leo tunaposogea kwako kuleta kwako sadaka yetu, Baba, ukaipokee na kuibariki na utukumbuke daima, na ukaandike e Bwana katika ardhi ya kwamba kuna watu jioni ya leo waliweka nawe agano ya kwamba ardhi yetu haitalaaniwa tena, itakuwa imetakaswa na kuponywa kwa damu ya Yesu Kristo, ikazae matunda na Bwana upate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ameni. Sema ameni kwa sauti, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Nikuombe usimame upokee baraka za Bwana, na baada ya hapo utamtolea Bwana sadaka ya jioni ya leo na utaenda nyumbani. Karibu kesho kwenye ibada ya asubuhi na kwenye semina jioni. Bwana akubariki na kukulinda, aangaze uso wake akufadhili, ainue uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu akutunze, uwe na jioni njema.